Wiki hii katika Maisha na Afya tutaangalia ugonjwa wa homa ya manjano ulivyoathiri bara la Afrika. Nigeria imeanza kampeni kabambe kuhamasisha chanjo ya homa ya manjano. Na aina mpya ya virusi vya korona inasababisha mfumo wa afya kuzidiwa nchini Afrika Kusini. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya, kipindi kinachokupa ripoti za afya kutoka kote duniani. Basi wiki hii tuanze kwa kuangalia ugonjwa wa homa ya manjano. Kwa wale wanaosafiri sana, wanafahamu kuwa nchi nyingi huwa zinahitaji cheti kikionyesha kuwa umepata chanjo ya homa ya manjano pale unapowasili katika viwanja vya ndege. Lakini huenda baadhi yetu hatufahamu vyema ugonjwa huu unaambukizwa vipi na dalili zake zikoje. Basi fuatilia ripoti ifuatayo inayoelezea zaidi kuhusu homa ya manjano.
Virusi vya homa ya manjano hupatikana katika maeneo ya tropiki na chini ya tropiki barani Afrika na Amerika Kusini. Virusi husambaa kwa watu kwa kuumwa na mbu aliyeambukizwa. Ugonjwa huambatana na homa ya maumivu yanayopelekea ugonjwa mbaya wa ini kwa kuvuja damu na ngozi kubadilika rangi kuwa manjano. Maambukizi ya homa ya manjano hugunduliwa kwa mtu kufanyiwa kipimo cha maabara ikiambatana na kuangalia dalili za mtu na historia ya safari zake. Hakuna dawa ya kutibu au kuponya maambukizi. Virusi vya homa ya manjano ni virusi aina ya RNA ambavyo vinapatikana kwenye kundi la genus Flavivirus. Virusi vya homa ya manjano vinasambaa kwa watu kwa kung'atwa na mbu aina ya Aedes na Haemagogus mwenye maambukizi. Mbu hupata virusi hivyo kwa kung'ata vitu vilivyo hai na visivyo hai na kisha wanaweza kusambaza virusi hivyo kwenye vitu vingine. Watu walioambukizwa virusi vya homa ya manjano wanaweza kusambaza maambukizi kwa muda mfupi kabla ya homa kujitokeza na kuchukua hadi siku 5 baada ya kupata homa. Watu wengi walioambukizwa virusi vya homa ya manjano wanaweza wasiwe na dalili au kuwa na dalili zisizo kali na kupona kabisa. Kwa watu ambao hupata dalili, muda kutoka maambukizi hayo hadi ugonjwa huchukua siku 3 hadi 6. Kwa sababu ugonjwa huu ni hatari, watu wote wanaopata dalili za homa ya manjano baada ya kusafiri kuelekea au kuishi katika maeneo hatari yenye virusi hivyo wanatakiwa waonane na wataalamu wao wa afya. Mara unapoambukizwa, una nafasi kubwa kupatiwa kinga kwa maambukizi hayo. Ugonjwa huu husababisha vifo hadi 50%, lakini mara nyingi hauzingatiwi kuwa ni tisho kubwa kama ilivyo kwa magonjwa mengine. Baada ya asilimia ya watu waliopatiwa chanjo dhidi ya homa ya manjano katika maeneo mengi ya Afrika ni ndogo.
Wakati huo zaidi ya watu 170 wamekufa kutokana na mlipuko wa homa ya manjano nchini Nigeria, licha ya kuwepo chanjo tangu mwaka 2004. Wataalamu nchini humo wanasema mwamko kwa watoto kupatiwa chanjo katika maeneo ya vijijini bado ni changamoto kubwa sana. Mwandishi wa VOA Ifiok Etang kutoka Bauchi nchini Nigeria ametutumia ripoti inayosomwa hapa Washington na Patrick Nduwimana.
Jonathan Sale ambaye anafanya kazi ya kuosha magari nchini Nigeria ni manusura wa homa ya manjano miaka 23 iliyopita, kabla chanjo haikuwepo ya kutibu virusi hivyo vinavyosambazwa na mbu.
So when I have that sickness, that fever, my lips turns yellow and my tongues.
Nilipougua ugonjwa huo, midomo, ulimi na macho vilibadilika rangi na kuwa manjano. Nilikuwa nikitapika rangi ya manjano tu. Nilidhani kwamba nitakufa, lakini Mungu aliniokoa. Nilikwenda hospitali na nilipatiwa dripu pamoja na vidonge.
Nigeria ilikuwa na chanjo ya homa ya manjano tangu mwaka 2004 na inatolewa bure kwa watoto. Lakini tangu mwaka 2017 milipuko ya homa ya manjano imesababisha vifo vingi kutokea na wengine wengi kutaabika. Jimbo la Bauchi huko Nigeria limeathiriwa sana na ugonjwa huu, ambapo wataalamu wa afya wanasema wazazi wengi wanashindwa kuwapeleka watoto wao kupatiwa chanjo.
Out of the people that we sample,
Katika watu tuliowachukua sampuli zao, nusu yao hawajapatiwa chanjo.
Changamoto kuu kwa chanjo hii inatokana na wazazi wengi kutokuwa na mwamko. Hivyo basi, baadhi ya wakazi wa Nigeria wanaona kwamba njia mbadala kwa watoto hao ni kupatiwa dawa za mitishamba au za kienyeji.
Kawai dai da yake an yarda da maganin ƙauye.
Tunazikubali dawa za mitishamba, mara nyingi hatuendi hospitali, ndio maana tumefika hapa tulipo. Namna tunavyotibiwa ni kwamba bomba lenye sindano linawekwa kwenye moto, na mara sindano yenyewe inapobadilika na kuwa nyekundu, mganga wa mitishamba anafanya maombi akiwa ameshika bomba hilo la sindano kabla ya kukuchoma kifuani. Hiyo ndiyo karama ambayo Mungu amempa.
Wataalamu wa kinga wanasema wa Nigeria wengi wapo tayari kupatiwa chanjo ya homa ya manjano ambayo ni kinga ya maisha.
Hivi sasa kuna uelevu mkubwa, takriban kila mtu anafahamu umuhimu wa kinga hiyo, ikiwemo ya asili. Hivyo utaona watu wachache sana wanatumia tiba ya asili.
Serikali ya Nigeria hivi sasa inafanya kampeni kubwa ya kutoa kinga dhidi ya homa ya manjano nchini humo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maisha na Afya imetaka kujua kwa kina kuhusu homa ya manjano, na hapa tunazungumza na mtaalamu wa afya Dr. Abu Yazid Bashir kutoka Abuja nchini Nigeria. Anaelezea kwa kina homa ya manjano.
Yellow fever is a disease condition caused by a virus.
Homa ya manjano ni ugonjwa unaosababishwa na virusi na unaathiri ogani muhimu katika mwili. Ni ugonjwa unaosababishwa na mbu, na mbu ndio wasambazaji wakubwa.
It affects some vital organs in the body.
Vile vile basi, Dr. Abu Yazid Bashir anaelezea namna gani tunavyoweza kujikinga na ugonjwa wa homa ya manjano.
The truth is that some sanitary
Usafi ni muhimu sana kuhakikisha eneo unaloishi liko safi ili kuzuia mbu. Tumia pia dawa za kuua mbu wakati wa usiku unapolala, haswa kama unajua eneo lako limeathirika na mbu. Jaribu hata kuvaa nguo za mikono mirefu ili usiwape nafasi mbu kukushambulia. Hakuna dawa ya homa ya manjano, unatibiwa pale inapoonekana una dalili za ugonjwa huo.
Aina mpya ya virusi vya korona vilivyotambuliwa nchini Afrika Kusini mwaka jana vimeelezwa hivi karibuni na wanasayansi wa nafasi za juu nchini humo kwamba vina maambukizi kwa zaidi ya 50% kuliko virusi vilivyokuwepo hapo awali, huku idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya korona ikizidi kuongezeka siku hadi siku na kufanya mfumo wa afya nchini humo kuzidiwa. Ripoti kamili inasomwa na Sunday Shomari.
Huduma za afya nchini Afrika Kusini zimezidiwa kutokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19, ikiwemo aina mpya ya virusi vya korona vinavyosambaa kote nchini humo. Wataalamu wa afya wanaonya wimbi la pili la maambukizi limeshuhudia zaidi ya kesi mpya 130,000 na vifo 4,000 vinavyohusiana na COVID-19 katika siku chache zilizopita, ambavyo ni tishio kote katika hospitali za umma na binafsi.
This lineage really growing in our data set.
Mtaalam wa masuala ya seli za binadamu Huria Tegali, mwanachama wa KwaZulu Natal Research Innovation and Sequencing Platform KRISP,
We have never seen such a growth before with other lineages of the virus. So we really think that
timu ambayo iligundua aina mpya ya virusi vya korona nchini humo, anaelezea kile kinachojulikana kuhusu aina mpya ya virusi hivyo ambavyo vinachochea ongezeko kubwa la maambukizi kote nchini humo.
we see this lineage really growing in our data set. We have
Tunaona ongezeko la virusi katika takwimu zetu. Hatujawahi kuona ongezeko kama hili hapo awali na kundi jingine la virusi. Hivyo tunadhani kwamba virusi hivi vinaambukizika zaidi kwa mkupuo mkubwa katika wimbi la pili la kesi.
Virusi hivyo vipya vinavyotambulika kama 501.v2 vimegunduliwa katika majimbo 9 kote nchini humo pamoja na maeneo ya mipaka ya nchi na kupelekea nchi kadhaa kuweka marufuku ya safari za ndege kutoka Afrika Kusini. Virusi hivi vipya vinahusishwa kwa maambukizi makubwa na kusababisha baadhi ya wanasayansi kuamini kuwa vinaambukiza zaidi na uwezekano mkubwa wa kuchangia ongezeko la maambukizi, anasema mtaalamu wa seli za binadamu Huria Tegali.
But these new variants seem to have a different kind of evolution. So we're not quite sure yet where they come from.
Virusi hivi vipya vina tofauti katika ukuaji, hivyo bado hatuna uhakika mahala vilipotoka.
But the most plausible theory is that they might have come from immunocompromised patients.
Kuna uwezekano kwamba huenda vimeingia kutoka kwa wagonjwa ambao seli zao za kinga mwilini ziko kiwango cha chini.
So both in the UK and in South Africa, we're thinking.
Wataalamu wengine wanasisitiza watu wawe makini wakati utafiti zaidi unafanywa, huku baadhi yao wanalaumu ongezeko la maambukizi hivi sasa linatokana na mapungufu yaliyopo Katika kuchukua tahadhari za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona kwenye kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuwa dunia iko katika hali ya kile alichokiita kutofaulu kimaadili kwa jinsi chanjo ya COVID-19 itakavyotolewa kwa watu wote ulimwenguni. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa sana namna mataifa maskini yatakavyoachwa nyuma katika ugawaji wa chanjo hii. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Akiongea katika mkutano wa bodi ya watendaji ya WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema nchi nyingi tajiri zilikuwa hazipitii mpango wa ugawaji wa chanjo wa COVAX ila kujipangia mpango wao wenyewe wa kupata chanjo na kuziacha nchi maskini katika hatari.
1 year into the greatest crisis of our time, there is no question that we still face unprecedented.
Mkurugenzi wa WHO Tedros amezindua mkutano wa wiki nzima wa bodi ya utendaji kwa njia ya video kutoka makao makuu mjini Geneva na kuelezea masikitiko yake kuwa ni dozi 25 tu za chanjo zimetolewa kwa nchi moja maskini, wakati dozi milioni 39 zimetolewa katika mataifa tajiri karibu 50.
At the first vaccines begin to be deployed, the promise of equitable access is at serious risk.
Wakati chanjo ya kwanza inapotolewa, ahadi ya kila mtu kuipata iko katika hatari kubwa. Zaidi ya dozi milioni 39 za chanjo hivi sasa zimetolewa katika nchi takriban 49 zenye kipato cha juu.
More than 39 million doses of vaccine have now been administered in at least 49 higher income countries.
Ni dozi 25 tu zimetolewa katika nchi moja tu yenye kipato cha chini, na sio milioni 25, sio 25,000, ni 25 peke yake.
Just 25 doses have been given in one lowest income country. Not 25 million, not 25,000, just 25.
Napenda niwe mwazi. Dunia iko katika hatari ya kutofaulu kimaadili.
Dr. Tedros amesema kwamba hakutakuwa na mwelekeo wa haki ambao utachukuliwa katika ugawaji wa chanjo duniani. Janga litaendelea kwa muda mrefu na kusababisha matatizo ya kiuchumi na athari kwa binadamu.
It's right that all governments want to prioritize vaccinating their own health workers and older people first.
Ni haki ya serikali zote kuweka kipaumbele katika kuwapatia chanjo wafanyakazi wake wa afya na wazee kwanza.
But it's not right that younger, healthier adults in rich countries are vaccinated before health workers and older people in poorer countries.
Lakini si haki kwamba vijana, watu wazima wenye afya nzuri katika nchi tajiri wanapatiwa chanjo kabla wafanyakazi wa afya na wazee katika nchi maskini sana duniani.
There will be enough.
Ripoti iliyotolewa mwanzoni mwa Disemba na People's Vaccine Alliance ilionya kwamba kiasi cha asilimia 90 ya idadi ya watu katika darzeni ya nchi maskini sana watakosa kupatiwa chanjo ya virusi vya korona. Katika ripoti yake, ushirika huo umesema nchi tajiri zimehodhi dozi za kutosha za chanjo kwa watu wao kwa karibu mara tatu ya idadi na kuziacha nchi 67 maskini duniani wakiwa na chanjo moja tu kwa kila watu 10. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakamilisha muda wake kwa wiki hii, nikitumai kwamba unaendelea kuijali afya yako na unafuata ushauri wa mtaalamu wa afya ili kuboresha afya yako. Maisha ni afya na afya ndiyo uhai wetu. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.